Hello guys, hope mko fiti, mko freshi, mko welewele. Guys, tumefika area lakini maambia madam vitu kama hizi anaachia jitu kwa sababu once wacha nienda nijaribu niongee na huu madam kwa sababu okay, there is challenges na mimi kulingana na venye story imenibeba mimi nimeamua niifuate. Guys, remember one thing, Mungu anakuanga na sababu ya kila jambo. There is a purpose. Mungu ametudirect tuchukue hii video na tumefika na tumeambiwa pale ndio nyumba yake iko. Umesema pale ndio nyumba yake iko?
Ndio yuko hapo juu.
Yes, umesema anaishi yeye na Mtoto wake.
Na mtoto wake.
Yeah, so guys, wacha tuingie tuweze kujua what's happening. Twende. We, na huku ni Greenland vizuri. Huku watu wanapanda kupanda.
Eh, huyu ni jirani yake.
Oh, huyu ni jirani yake?
Hii shamba sio yake.
Oh.
Watu wanampanda vijana hana uwezo.
Eh.
Watu wanampanda mpaka kwa nyumba.
Oh, ana uwezo watu wanapanda tu mpaka kwake.
Sasa atafanya namna gani?
Oh, watu wanamwambia juu huwezi ipanda, wacha sisi tupande.
Eh.
Oh, nakuelewa kabisa. We, na huku ni mbali, hiyo mlima wote mmejificha huku.
Sasa tutafanya namna gani? Sasa nikuambia hii ni maisha. Kama uko na pesa unaweza nunua shamba huko chini na ukae vizuri.
Eh.
Tunaonanga tu watu wanakaa maisha mazuri na sisi tunateseka huko.
Eh. Oh. Ni hapa hivi?
Eh, ni hapa, kuja tupitie hapa hivi.
Ni hapa.
Ni hapa, ni hapa.
Guys, first of all before tuendelee, I want to check on something. Hata tujaenda mbali kabisa, tujaenda mbali kabisa. I want to guys take your time, check the house. Onyesha watu wadau, this is the house ambayo madam anaishi. Already tushafika. Yes, this is the house madam anafika. Na hii ndio area ambayo tumeamua tukuja. Acha tuingie, tuingie. Na kulikuwa mbali bana.
Eh, kulikuwa mbali. Hata nyumba inataka kuanguka.
Oh. Wow. Wow, sawa. Oh, ndio huyo.
Eh, ndio huyu mama.
Madam, habari yako? Tusalimie. Amka. Habari yako? Amka tu, amka tu.
Amka.
Kwa salama? Mimi naitwa Marcus, madam. Ah, mimi naitwa Marcus. Ah, na huyu ni rafiki yangu na ameniambia nikuje hapa siku ya leo, tumekuja kutembelea. Na mwenye unamuona hapo, huyu ni mke wangu na sisi ni wageni wako siku ya leo. Ni sawa madam, msiogope, hatuna ubaya. Sisi tuko hapa tuweze kuongea mbili tatu, usituogope, sisi sio watu wabaya. Nimekuambia huyu ni rafiki yetu, anatujua vizuri na ndiye ametuleta mpaka hapa mahali. So ukiona hata ule ameshika ile kitu anakuangalisha, si kitu mbaya, ile ni video anachukua video ya mimi na vile tunaongea na wewe, kwa sababu watu wanaona hapa hivi, ni watu wengi sana wanaona hii video. Yes, ndio. Sijui kama madam tunaweza kaa chini tuongee. Tunaweza kaa.
Tukae wapi?
Tunaweza kaa. Nisaidie. Sawa. Acha nikae na madam kidogo. Acha niongee naye kidogo. Madam, kuja tukae. Acha nikuweke hii. Yes. Madam.
Mm.
Sasa mimi nimekwambia naitwa Marcus. Cameraman, kaa hapo. Kaa hapo. Uweze kutupata vizuri sisi wote.
Mm.
Nimesema mimi naitwa Marcus na mimi nilipatana na ule mwanadada unaona huko, na harakati nikamwambia, alituona sisi tukiwa tunapanda hii, tulikuwa tunapanda hii mlima, tulikuwa tunapanda hii mlima tunatembea tembea, nikakuja nikaongea ongea na nikiongea na watu, nikakuja nikapata na huyu madam, hata nilimnunulia kaskari kidogo tu, tunasikia kelele yenu kidogo tu, nikaongea na huyu madam akaniambia, kama unafanya hii story na kusaidia watu kidogo, mimi naweza kuonyesha mtu ambaye tunaweza msaidia.
Mm. Mm. Yeah.
Na tumetoka huko chini,
Mm.
Kutoka huko, si unajua huko chini kwa tumepanda mlima sisi.
Mm.
Tukakuja mpaka hapa siku ya leo kukutembelea. Sisi ni wageni wako madam. So usiogope, sisi ni wageni wako wa siku ya leo na tuko ready.
Mm. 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 Mm.
Ule mwenye unamwona pale, ule ni mke wangu, anaitwa Femina.
Mm.
Anaitwa Femina, huyo ni mke wangu ambaye tumeamua kutembea na yeye sana hapa na yeye ndiye anasimamia hii maneno ambayo anafanya hapa sasa hivi, lakini nimeamua nifanye kwa niaba yake.
Mm. Mm. Mm.
Sasa madam, si kidogo tu tuambie majina.
Naitwa Margaret Makimbo.
Margaret Makimbo.
Makimbo. Mm.
Oh, Margaret Makimbo. Okay.
Mm.
Margaret Makimbo. So nimerudia tena, mimi naitwa Marcus Ichechi.
Mm.
Ichechi. Lakini sasa mimi ni wa huku Western, lakini si kwa mlima.
Mm.
Kwetu ni huko chini, huko chini kabisa. Sasa niliamua kupanda huko kwa mlima kidogo niweze kutembelea kuonaona milima, ndio nikakuja nikaona tukapatana na madam, tukawa nifika hapa.
Mm. Mm. Mm.
Magi, wacha nikuita Magi. Si ndio? Siko sawa Margaret? Magi.
Mm. Mm.
Magi, kwa kukuuliza tu swali rahisi, hapo unaishi na nani?
Mm. Peke yangu na mtoto.
Peke yako na mtoto?
Mm.
Mtoto wa miaka mingapi?
Naingia 15 ama 16.
Ako 15 ama 16?
Mm.
Mtoto ako miaka mingapi?
15.
Ako 15.
Mm.
Oh, okay. So hapa ndio mnaishi tu na mtoto peke yake?
Eh.
Oh, kwani ndio muishi na mtoto, hauna bwana?
Bwana ndio huyo alikufa.
Hii ni kaburi.
Mm. Mm.
Oh God. Alikufa mwaka gani?
Mwaka hii tu, hata hii mwaka hata tujamaliza siku mingi.
Amekufa hii mwaka? Weka hivi, weka ndani, weka hivi ndio hizi. Oh, hii mwaka alikufa mwaka mwezi gani?
Alikufa. Mm.
Eh? Weka mwezi gani?
Watano.
Mwezi wa tano.
Mm. August ndio walirokota huko kwa shauri yako.
Aliokotwa wapi?
Kwa shauri yako hapo.
Kuna mahali kuna shauri yako?
Mm.
Oh.
August ndio walirokota huko.
Oh.
Mm.
Wow. So alipatikana tu amekufa.
Mm.
Unajua madam, kuna ile kuuawa na kuna accident. Accident ni kitu ambayo imefanyika tu kimakosa.
Mm. Mm.
So ukisema accident, unajua ni kumaanisha ni kama kitu tu ilifanyika ambaye ikutaki.
Mm.
Unaona ni kama unaona sasa mimi nikifanya nini, mimi nikikuja iko sawa hiyo director iko sawa.
Mm.
Mimi nikikuja madam nipige mtu mawe kwa kichwa akufe, hiyo si accident.
Mm. Mm.
Mimi nikikuja nianguke ama nigongwe na gari ama nianguke kwa shimo ama nijigonge kwa mawe, nikufe, hiyo ndio accident.
Mm.
Hiyo ndio accident. So yeye alikufa kwa njia gani?
Alikuwa ameenda tu kukunywa hiyo wasee kidogo. Sasa walipitiamo kupikako, alama ilionekana kwa macho, kwa mkono,
Okay. Okay.
kwa uso huku,
Mm.
meno imekuwa ngumu. Sasa walipikamo.
Oh. So alimpiga kabisa kabisa.
Mm. Sasa juu waliwekamo sumu ndani,
Oh, inaweza kuwa aliwekewa sumu kwa pombe na akapigwa bado.
waliwekewa sumu. Akapigwa tena.
Oh. Na hapo madam, before mzee akufe, wakati ambapo mlikuwa mnaishi naye, maisha ilikuwaje?
Kwa ya shida,
Bado tulikuwa ya shida.
kwa shida kukula tu kwenda kibarua, hata kunitafutia kuuni. Mm.
Na mlikuwa mnakula kila siku ama kuna siku mnakosa?
Siku tumekosa. Mm.
Na kuna siku mnapata.
Mm.
Oh. Na hii nyumba ambayo tumeiona hii ndio bado nyumba ambayo mzee alikuwa mnaishi naye ndani,
Eh.
na ni nyumba ya room moja tu.
Mm.
Oh. Okay. Ni sana madam, unafanya kazi ama unaendanga vibarua?
Kibarua tu kama nimepatako siku moja ingine nikaa.
Oh, sometimes unapata vibarua na sometimes inakosekana.
Mm. Eh, sasa saa hii hakuna kungoja ngoja kukula.
Oh.
Tunakaako kwa mahindi.
Huwa mnaita vibarua za kufua?
Mm. Kukula kama mboga,
Kufula ama kufua?
kukula kuvuna mahindi ama kulimako.
Kuvuna, oh, kuvuna. Kuvuna, okay. Eh,
Sasa saa hii unajua watu wengi haijapatikana wamekaa.
okay.
Na uko na watu wako wenye wanakuitanga ama ni wewe uende watafute? Kuna watu wanakuitanga ama ni wewe uende utafute mtu mwenye atakupea kibarua?
Kwa wingi natafutako mwenyewe, na mtu ananiambia kesho yake ukuje.
Eh. Oh. So unaendanga unatafuta anakuambia kesho ukuje. Okay. Yes, na nimesikia ukisema uko na mtoto hapa. Mtoto mnaishi na yeye. Mtoto ako wapi sasa hivi? Mtoto ako wapi?
Ako kwa nyumba.
Anaitwa aje?
Paulo Musoni.
Paul. Kuja kuja. Oh, uko tu na huyu peke yake. Paul, acha nikuweke hii. Niongea naye kidogo nione. Nimesikia unaitwa Paul.
Ndio.
Eh?
Eh.
Unaitwa Paul nani?
Paul Musoni.
Musonye. Oh, una miaka ngapi Paul?
15.
15. Yes. Oh, mnaishi na mama Paul?
Eh, tunaishi tu na mama.
Mnaishi tu na mama. Maisha iko aje Paul? Funguka tu, maisha iko aje? Wazini maisha inawapeleka aje? Maisha unaona ikiwa mzuri mkiwa na mama?
Ay, ni ngumu kidogo. Napenda.
Ni ngumu sana ama ni ngumu kidogo?
Ngumu sana.
Ni ngumu sana. Juu mimi nimepita hapo kwenyu, nikaona venye kunakaa kidogo siku na pia unajua ni ripoti ambayo inajulikana na watu wengi. Ameko sawa. Paul, uko class gani?
6.
Class 6. So unaendanga shule?
Nilikwama kidogo pesa.
Ulikwama lini?
Hiyo mwaka iliisha.
Uliacha kwenda shule last year. Ulikuwa unasoma wapi?
Kuna shule huku inaitwa Sango.
Sawa. Na mama hakwenda kuongea na walimu wakuache usome?
Alianza kuongea nao lakini walikuwa wanataka pesa.
So akakataa kabisa.
Akakataa.
So ilikuwa term gani hiyo yenye uliacha shule?
Ilikuwa term 1.
Uliacha last year term 1 shule. Wow.
Vitabu ndio ilinishindako.
Vitabu.
Naambia kidogo, anasema ah, hii hapana mama.
Anaulizaje mama? Hata ukisema vitabu, school fees na iko kweli, si ni school fees ulifukuziwa?
Mm.
Na sasa nani, Paul, umesema unaitwa Paul? Paul, wakati ambapo uko shule unafanyanga nini?
Mimi wakati nikiwa shule na
Wakati uko shule unafanyanga nini?
Hakuna, kuna mtu kama amenitia kibarua kesho naenda.
Unaenda kibarua na hii miaka?
Sasa ndafanya aje?
15 years unaenda kibarua? Wow. So uliacha shule last year kwa school fees. Oh. So ile wakati ni babako alikuwa anakulipia school fees?
Hakuwa tena yeye anajiweza.
Hata hakuwa anajiweza. Na school fees nani alikuwa analipa mbeleni?
Tulikuwa tunatafuta tu na huyu mama, hata yeye akipatako kama 100 nalipa.
So mama akipata 100 analipa. So hii shida ilianza hata before baba afariki. Na Dani, nakuita Dani, Paul, ungependa kurudi shule? Ungependa?
Ningependa kurudi shule.
So ungepata nafasi ya kurudi shule ungerudi?
Ningerudi.
Na wewe unapatananga na marafiki wenye mlikuwa mnasoma nao, wanakuambianga nini?
Ananiambia rudi shule na mimi sina pesa.
Wanakuambia rudi shule. Na wewe ukikumbuka yenye uko nyumbani tu unaacha tu. Ukikumbuka venye maisha yenu iko nyumbani, wewe ndio unajua uzito. Na Paul, ungetaka kuwa nini ukiwa mkubwa?
Ningekuwa kupenda hata nikiwa daktari mkubwa.
Kuwa daktari?
Hata mwalimu.
Na wakati Mungu akikusaidia ukuje ukuwe daktari uko na pesa, ungependa kufanyia mama nini?
Ningependa kumjengea nyumba, nimnunulie kwa shamba, akuwe na maisha mazuri kama watu wengine.
Oh. Mimi nishangaza sana uliacha shule last year. Ya school fees. School fees ya pesa ngapi?
Yaani ilikuwa tu kama 500.
500 shillings. Na sasa hii ndio urudi shule wanataka inafaa uko na pesa ngapi?
Sasa hapo sikuuliza.
So ukirudi shule unaenda kuendelea. Sasa si unapata watu wenye walikuwa 6 wako 7 sasa hii.
Si ndio?
Mm.
Juu kama uliacha wewe, hii CBC ilikuwa imeanza? Ilikuwa imeanza? Kama ni hiyo, kumaanisha hakuna, si inaenda junior secondary after class 6. Inaenda after grade 6 inaenda junior secondary. Sasa wewe pengine tu kuapply shule fresh.
Mm.
Apply shule fresh. Guys, nataka I want to show you something guys. Before hata niongee na mom na tufanye venye tumekuja kufanya sisi. Wacha I want to show you the house. Mom, utaniruhusu tu nionyeshe watu kidogo.
Mm.
Niruhusu tu nionyeshe watu, they see your house.
Mm.
So first of all, let me show you this. Hii ndio kaburi ya mzee.
Mm.
Amesema hii ndio kaburi ya mzee.
Mm.
Na mnaona, I want to show you the house.
Mm.
I want to show you the house. This is the house ambayo wanaishi. Mama, acha niingie tu.
Haya.
Pole.
Mm.
Nataka na usinidanganye.
Mm.
Mnalala aje hapa ndani?
Hapa ndani tunatandikanga tu hivi vitu tunalala.
Hizi. Mnatandika hizi vitu ziko hapa.
Hizi tunatandikanga hizi
Mnalala.
ndio tunalala eh.
Wow. Wow. Na acha nikuulize Paul. Mshailala njaa?
Mm. Tushailala njaa siku mingi.
Mshailala njaa.
Mm.
Na unaelewanga mama wakati amekosa amekosa, si ndio?
Mm.
Unajua mama leo hana kitu. Unavumilia tu.
Mm.
Ungependa kurudi shule Paul?
Mm.
Ungependa kabisa.
Ningependa.
Guys, huyu kijana anaitwa Paul. Imagine he's only 15 years old. Msaidie Paul, Mungu atasaidia. Msaidie. Sawa.
Mm.
Mungu atasaidia. Watu wengi wanakuona na Mungu atakusaidia. Wewe ndio utasaidia mama. Unaona mama kidogo unaona anakaa kuhurumisha.
Mm.
Si ndio?
Mm.
Anakaa kuhurumisha kule. Wakati ambapo mzee alikufa, mama alikuwaje?
Wakati mzee alikufa, mama alikuwa tu amehuzunika.
Mm.
Mm.
As in, alikaa ni kama tangu hiyo siku ana behave kabisa venye alikuwa na behave, ama ilimgusa vibaya sana?
Ilimgusa vibaya sana.
Ilimgusa vibaya.
Mm.
So sasa hii kuna mtu anaona hapa Paul, wewe ungependa akusaidiaje? Ongea tu chenye ungependa akusaidie. Sasa hii wewe sasa si mama, wewe kivyako ungependa akusaidiaje?
Mimi mtu kama ananiona saa hii, ningependa nisaidie tu nisome, nisaidie mamangu nimalize shule.
Eh, usome usaidie mama wako, si ndio?
Mm.
Na wewe ulikuwa una hizi wakati ulikuwa unaenda shule, ulikuwa unaenda kila siku?
Mm. Nilikuwa naenda kila siku.
Unaenda kila siku.
Mm.
Hiyo wakati hukuwa unafukuzwa?
Mm. Hiyo wakati sikuwa nafukuzwa.
Babako alikufa hiyo mwaka?
Eh, hii mwaka mwezi wa tano hivi.
Mwezi gani? Mwezi wa tano.
Mm.
Kwa hivyo ni juzi juzi.
Mm.
Mlikuwa mnalala pia kwa hii nyumba?
Hata yeye alikuwa analala hapo.
Na ndio mnapikia bado hii nyumba?
Ndio bado tunapikia.
Guys, check the house. Guys, I'm not doing this for exposing, but I want you to check the house. Hii ni nyumba ambayo unaishi kijana ambaye angetamani kuwa shule. Angalia tu hiyo nyumba. Nyumba imepigwa moshi mpaka imekaa ni kama iko old, na hii nyumba guys inaweza anguka anytime. Hii nyumba inaweza anguka anytime. Mama ako na simu?
Hana.
Hana simu.
Mm.
So vibarua ni kwenda kuulizia mnaulizianga.
Eh, anaendanga
So hata mtu akiwa na pesa kwa M-Pesa, amwezi pengine aenda mtolee.
anaenda kumtolea.
Mama hana simu.
Hana simu.
Baba alikuwa naye?
Mm.
Wow. Na wewe una brother ama sister, si ndio?
Mm.
Ulizaliwa tu peke yako hivi?
Eh, niko naye lakini wa mama tofauti.
Au uko na brother lakini mama tofauti?
Sister.
Sister?
Mm.
Na anaishi hao wako sawa? Wow.
Tena ako tu mbaya.
Eh? Hata wako mbaya?
Mm.
Kama nyinyi.
Mm.
Oh, pia babako alikuwa anaenda huko pia yeye.
Hakuwa anaenda huko.
So mlikuwa mnaishi na baba yenu huko. Wow. Guys, this is the situation. Hii hata kama nilikuwa nimepanga shughuli zangu guys, I had to do something kwa sababu haileti shangwe. Guys, haileti shangwe. Huyu kijana ana suffer. Let me show you, take you around the house, eh? Let me take you round. Let me take you round. Paul.
Yes.
Sawa, acha tuongee, tumalizane naye. Ma'am, mimi naona situation yako na kuhuzunisha sana. Mama, acha nikwambiange. Ngoja nikwambie kitu nikwambie. Oh, sorry. Hiyo inaweza vunjika? Haina shida. Mama, acha nikwambie. Huenda leo ukakosa, lakini kesho ya kesho hujui. Huyu kijana ameniambia anatamani sana kurudi shule. Ni aibu sana, ameniambia ni aibu sana venye anakaa nyumbani na yeye ndio tegemeo yenye wewe unategemea. Hata nikikwambia mama, saa hii tegemeo yako ni gani? Ni mtoto. Si ndio? Saa hii tegemeo unangoja mtoto akuwe mkubwa ndio akusaidie. Si ndio tegemeo yako saa hii? Hauna tegemeo nyingine. So mama, tukiweza fanya juhudi juu chini mtoto arudi shule, kuna uwezekano huyu mtoto atakuja kusaidia siku moja. Mama, ukipata nyumba iko afadhali, maisha yako at least iko sawa sawa. Wewe hata ukitafuta vibarua, maisha yako iko afadhali. Nataka mama nikwambie tu kitu moja na utajakumbuka. Huenda mimi kufika kwangu hapa leo ni chanzo cha huyu mtoto kurudi shule. Huenda mimi kufika kwangu hapa leo ni chanzo cha wewe kuanza kupata vibarua. Mtu anaweza kuitia kazi. Akwambia mama, fanya hii kazi mtoto asikose. Mtu anaweza jitolea mama, hata kama atajenga tu nyumba ya matope bado, naamua kujengea nyumba ikae afadhali kidogo. Unaona? So wewe sisi kuja hapa, Mungu alikuwa na sababu. Ama mimi niko na vitu kidogo. Hebu niletee hizo vitu. Niko na vitu kidogo na pia my people hapa. Mimi ndaonyesha tu my people chenye haina shida chenye nimeleta hapa. Na these people, I'm not asking you mkuje msaidie huyu mama ama kitu yote. Chenye mimi nawaambia, wewe unaweza taka kulipia mtoto school fees direct. Please, inaweza kuwa afadhali. Wewe ukiweza taka kuona mama, mimi ni transparent kabisa, na kuleta kwa mama ukuje muone, utake kumsaidia nyumba ama kufanyia kitu yote, kujeni muone. Guys, by the way, I told you, hata mnanijua. Mimi venye mnanijua vizuri sifanyangi charity sana sana, lakini leo tumeamua kufanya charity. Tumeamua kufanya charity ndio tukuje tembelea mama baada ya huyu mwanadada kuja kutuambia chenye kiko. Mumeona mali huyu madamu anafanya nini? Analala. Na guys, it's not given. Mom, uko na simu?
Natumia tu ya wengine kama wewe uko na namba, simu hakuna.
So ni namba unaziandikanga pale.
Wanaweza andika alafu inakaa tu kwa nyumba, ukitaka ndio wanaweka ndani.
Sasa na ukienda kufanyia mtu kibarua kuambia na kulipa na simu unafanyanga aje?
Hata kama ni deni, anakupanga tu siku wewe ukuje pesa zako.
Okay.
Mm.
Sasa tumekutembelea hapa na tumekuja na kitu kidogo.
Mm.
Guys, by the way, let me be open. Director, nataka unizumie hizo vitu zangu eh? Kitu yote ile, unajua huenda watu at some point watu wanajaribu unaona kitu ambayo uko nacho haiwezi saidia mtu. But I want you to know, hiyo ni kitu ya maana sana kwa huyu mama, ni kitu ya maana sana kwa huyu mtoto, ni kitu ambayo inaweza wasaidia na mtu anafanyaga kadri ya uwezo wake.
Mm. Mm.
So hii ilikuwa kadri ya uwezo wangu na vitu ambazo mama mimi niliona nikununulie,
Mm. Mm. Mm.
vitu ambazo nimeona hata ni vizuri mboga mko nazo hii area. Unaona?
Mm.
So guys, this is all my support I could afford. Mimi kibinafsi, mimi nilienda tukiwa na huyu madam akaniambia tunaweza fanya hivi na hivi tukiweza kusaidia madam. Mimi hakuna siku mtai sikia nikikwambia ati tutoe do kwanza ndio tuende tusaidie madam, but wewe uko pale, huyu mtoto anaweza rudi shule. Mimi I will direct you ukuje ufanye venye mtoto ataingia shule.
Mm. Mm.
Nataka kuonana na mom, I will nikulete ukuje uone nyumba. So guys, mtoto ako willing kuja kuvisit huyu mom, akuja amvisit huyu mom, make sure unanitafuta kuja umvisit.
Mm.
Naweza kuleta by the way, I'm transparent, nikulete uone mom mahali yako, uone maisha ambayo inaishi mom.
Eh.
By the way, tegemea wageni, tegemea wageni, tegemea wageni wanakuja kutembelea uone life ambayo iko.
Mm. Haya, nashukuru.
Hii ndio kadri ya uwezo wangu mimi ningeweza kufanya, ni kidogo tu ambayo niko nayo, lakini swala la huyu mtoto, swala la huyu mtoto na shule lazima tushughulikie.
Nashukuru. Eh. Eh.
Mtoto mama akisoma akuja akuwe sawa, hata ya maisha yako itakuja kuwa sawa.
Eh. Eh. Haya.
Unaona?
Mm.
Mtoto maisha yake ikiwa sawa, kila kitu chake kiko sawa.
Mm.
Unaona? Uende leo mama unateseka, lakini kesho haujui itakuwaje.
Mm. Mm.
Sawa.
Eh.
So mimi nimekwambia naitwa Marcus na nimekuja hapa leo niwatembelee.
Mm.
Nimeona uko na mtoto na Paul, usi give up. Sawa.
Sawa.
Usije ukadharau kwa mazingira ambayo ulizaliwa. Na hujui kesho wewe ni nani. Wengine wetu hata sisi tumeteseka. Hata sisi tumeteseka. Hata wenye wanaona hapa wengi wanajua. Wengine wanajua story yangu, sio ati hawajui. But Paul, wewe ndio utasaidia mama. Wewe ndio tegemeo la mama. Hata unasikia nasema wewe tu ndio ukifail, wewe ndio umemfailisha. Paul, usiingie kwa mihadarati. Sawa.
Ndio.
Ukiingia kwa hiyo mihadarati, imagine mama akutegemea alafu ukose kufanya venye anataka. Imagine tu venye mama amekutegemea alafu yote ikuje ianguke. Niambie tu Paul. Unaona? So wewe ndio tegemeo. Hata kama hebu guys, hebu waonyeshe kaburi. Huyo ni mzee wa huyu mama. Mali hizo ni magugu zimemea, mali magugu zimemea na wameifence.
Eh.
Imagine the respect they have for the husband. Wameifence hiyo kaburi kuonyesha heshima kuwa hapo kulikuwa na kaburi.
Mm.
Na nimesikia mama mtoto ameniambia alikufa mwezi wa 5.
Eh.
Ni kweli?
Mm.
Mtoto ameniambia alikufa mwezi wa 5. Mtoto anakumbuka kila kitu. Na mtoto
Eh, ikienda muda mrefu. Mm.
so tuko mwezi wa sasa hivi mwezi wa 8, mwezi wa 6, mwezi wa 6 sasa. So ni miezi miwili imeisha.
Mm.
Miezi miwili imeisha. Najua mama ni changamoto, but usijali.
Mm. Mm.
Madam, kuja hapa. Ukiwa na kibarua, unaona umekuwa na vibarua excess. Eh? Unaitiwa nyingi. Saidieni mama. Kibarua.
Vizuri kwa mtu.
Muite. Hujui ni nini. Hujui kesho yake itakuwaje. Hujui kesho yake itakuwaje. Madam unamjua, nisikuwe nimeleta mtu humjui.
Ah, ah, tumejuana, hata najua kwao,
Mnajuana? Unajua kwa.
Hata huyu ni rafiki yangu tunaongeanga,
hata naongeanga naye stori nzuri, stori mbaya.
Na unaongeanga.
Mm.
Kwa hivyo mnaheshimiana na yeye.
Naheshimiana.
So
hata hajawahi nitukana, ananiheshimu.
Mm. Mm.
Mimi nikiwa na kitu nampea katoko, tunaongea tu story.
Mm.
sawa.
Mm.
So guys, mimi that was all for today. Sikuwa na mengi sana. Madam amesema hana simu, but I will, kuna namba ndawaandikia hapo kwa hiyo simu.
Mm. Mm.
Mtu akitaka kumtafuta, unataka kupatana na yeye.
Mm.
Guys, kindly kuna namba ndawaandikia hapo, utamreach.
Mm.
Ukimreach mimi nakuleta mpaka mahali huko. Location ni Kakamega.
Mm.
Location ni Kakamega, huko tuko Kakamega County, si ndio?
Eh, tuko Kakamega.
Huko Kakamega mahali panaitwa Ideo.
Eh,
Ideo, lakini tuko juu ya mlima. Tuko juu ya mlima. So guys, unaitwa Ngolomosi.
Boromosi, Boromosi. Eh.
Ngolomosi. Ngolomosi. Tuko mahali inaitwa Ngolomosi ya Ideo. Na guys, as you know, This charity work ni ya tumeamua niifikirie kwa sababu iko nzuri, zaidi ilikuwa ikaniuliza. Lakini guys, thank you so much for the support also. Kwa wenye kutaka kupatana na mama, mimi nitakuwa nikiwa nikipiga namba hapo mtaweza kupatana na mama. Tuweze kuongea mbili tatu and guys, start all then sasa sisi tuweze kupatana na mama tuweze kuongea tujue ni aje na mengi itakuwa kwa sasa. Director